Nimeuliza swali, nani amewahi kutubu toba ya kweli? Nikifundisha hapa kidogo tutakuwa mtanielewa vizuri. Amen. Ninaomba nitoe mfano kidogo, sio mfano mrefu. Siku hiyo tulitoa mfano mrefu, mfano mdogo. Naomba kaka hapo njoo mara moja, alafu pia njoo na kaka hapa mara moja, tutoe mfano mmoja. Kaka wewe simama hapa, alafu wewe simama pale. Huyu mimi ni rafiki yangu. Amen. Alafu huyu pia mimi ni rafiki yangu. Kuna mambo huwa naongea naye huyu, alafu huyu hajui, na kuna mambo huwa naongea naye huyu, alafu huyu hajui, alafu mimi nipo hapa katikati. Naweza nikatoa vitu vya huyu nikaongea kwa huyu, na nikatoa vya huyu nikazungumza kwa huyu, na nielewa, na huyu asijue na haruhusiwi kujua, na huyu asijue haruhusiwi kujua, na mimi niko hapa katikati, nimeokoka, sina shida. Mnanielewa vizuri? Mimi niko hapa katikati, nimeokoka, sina shida, nikiaminisha watu tunaenda mbinguni. Sawa? Huyu kuna namna anamchoma kwa huyu, na huyu kuna namna anamchoma kwa huyu. Huyu akinitembelea nyumbani namshindikiza, hebu fanya kama unaondoka. Namshindikiza, bwana, wewe ni rafiki yangu sana, yaani wewe ni mtu mzuri kweli kweli. I say hakuna binadamu kama wewe. Wewe ndo rafiki yangu wa ukweli kweli, hakuna mtu mwingine. Amen. I say mimi siwezi kukusaliti, yaani kukufanyia ubaya. Ukisikia unafiki huko pembeni ujue ni wa kwao, sio mimi. Haya ni maneno ambayo namwaminisha huyu ndugu, mnanielewa? Alafu namwaga, bwana, kazi njema, usisikilize ya watu, mimi ndo mimi, hakuna mwingine. Safari njema. Huyu anaondoka. Akiondoka mimi natoka naenda kwa huyu, naambia bwana, safi safi, mambo yanaendaje? Vizuri, uko safi salama. Ah bwana, lile jamaa lile lilikuja nyumbani bwana, alafu lilijileta nyumbani likaja na stori za ajabu ajabu, mimi sikulielewa kabisa. Umesikia hayo mazungumzo? Lile jamaa lilifanyaje? Na muita li jamaa, na hilo li jamaa siwezi kumuita nikiwa naye, naelewa? Huyu namwambia kwamba bwana, lile jamaa lilikuja nyumbani nikazungumza na mimi, nilikuwa nalichora tu, nikamwaga mwaga stori zake pale, afu akili hamna ile jamaa yule. Umeelewa? Kwa hiyo nazungumza na huyu, lakini usimwambie. Ukikutana naye akikuuliza chochote, chubua. Kaa kimya. Msikilize kama hujui hivi. Amen. Alafu huyu namwambia nenda. Na achana naye huyu ndugu. Amen. Tumeshamaliza mfano wetu. Sasa mimi nimeokoka. Kuna dhambi ambazo nimetubu. Amen. Lakini bado kuna dhambi katika moyo wangu imesalia. Naweza kumsema mtu vibaya, nikamwita mtu jina baya bila kuogopa. Naweza nikamzungumzia mtu vibaya bila kuhofia kitu chochote. Sasa umeelewa kwamba kuna mambo tumetubia ambayo watu wanayafahamu. Amen. Alafu kuna mambo hatujatubia yamesalia ndani ambayo watu hawayafahamu. Sasa nataka ujiulize wewe binafsi, wewe kama wewe, shahidi awe Mungu, kwamba haijasalia hii mbegu katika moyo wako, hakijasalia hiki kitu. Unajua madhara ya hii kitu ambayo tunaizungumzia hapa. Na dhambi ni ipi ambayo Mungu anataka utubie kati ya hii ambayo watu wanaijua na hii ya sirini ambayo mimi bado naweza kufanya kitu kibaya na huku natubu. Mnanielewa? Bado naweza kumuita mtu ni jamaa na siwezi kumuita mwenyewe.
Naweza kumtukana mtu lakini siwezi kumtukana mbele yake, namchafua pembeni. Huku naweza kumzungumzia vibaya, lakini huku nafunga na kuomba, huku nahudhuria maombi yote, huku natoa sadaka, nafanya kila kitu kizuri. Wachungaji wananiona mimi ni mtu mzuri, watumishi wa Mungu wote wanajua mimi ni mtu mzuri, lakini nikishageuza mgongo, mimi sina urafiki na hao watu. Lugha zangu hazina urafiki na hao watu. Sasa swali ambalo unatakiwa kujiuliza, kama umetubu, umetubia eneo gani? Kuna watu wanaishi wana siri katika mioyo yao, na hizi siri hawajui kama Mungu hawezi kuwajibu. Kwa sababu nataka nikwambie, huyu mtu anadhani kwamba yale wanayajua watu akitubia, au yale anayeyajua akitubia, ndio Mungu anaweza kumsikiliza, ndio Mungu anaweza kumsamehe, ndio Mungu anaweza kumkaribia. Leo nataka nikwambie hayo mambo Mungu hajawahi kuyaangalia hata siku hii moja. Na tena unapokuwa unatubu, anakufananisha na mtu ambaye unampigia kelele. Sio, unanielewa? Unapotubia hayo mambo ambayo yanajulikana sana, alafu ukabakiza vitu moyoni, Mungu anakugeuza wewe kama unampigia kelele. Ndio maana huwa hajibu, ndio maana huwa haongei, ndio maana anaweza akakuacha. Kuna kitu nataka ukielewe. Madhara ya kitu unachokificha moyoni, mtu wa kwanza kujua ni Mungu, wa pili shetani, wa tatu wewe mwenyewe. Bahati mbaya wewe uelewi madhara ya kitu unachokificha moyoni. Bahati mbaya huelewi Mungu anavyokufikiria wewe baada ya kuficha hiyo mbegu katika moyo wako. Uelewi shetani mashtaka anayekutengenezea katika ulimwengu wa roho baada ya kubakiza hiyo mbegu ndani ya moyo wako. Ndio nikasema hili somo, kama una shida ya baraka sana, utaona nakusumbua hapa. Tunataka tuingie kwenye kiini ambacho ni kigumu sana. Ndio maana nikatangulia kule, sio nikasema mtumishi, mbona unazungumzia kitu kimoja tu, uzungumzie kitu kingine? Mungu anajua, wewe mwenyewe unajua, ila mimi na watu, mke wako, mume wako hajui kitu ulichokiweka moyoni. Usiamini kwamba unaweza ukamjua binadamu. Nisikilize hili somo vizuri, ni ngumu sana kumjua mtu. Yaani ni ngumu sana kumjua mtu. Ndio hapa ndipo palipo na chanzo kinachosababisha Mungu ajibu, azungumzi, afanye baadhi ya vitu